Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya mchezo wa kukata na shoka ambao tumetoka kuushuhudia siku ya leo ni mchezo ambao umeweza kuvikutanisha vilabu vya Simba na Yanga. Kwa upande mwingine, mchezo huo ulikuwa na presha kubwa sana. Ukiangalia presha ipo kwa mashabiki, presha ipo kwa wachezaji wa Simba na Yanga, lakini mchezo huo umeweza kumalizika baada ya timu ya soka ya Yanga kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao ambalo liliweza kupatikana katika dakika ya 11 kupitia kwa Zawadi Mauya baada ya kupiga shuti kali likamwacha mlinda mlango Aishi Manula kutokana na mchezaji Shomari Kapombe kuugonga kifuani ukawa umepishana na Aishi Manula. Hebu dondosha maoni yako kwa upande wako siku ya leo, nini kimekufurahisha katika mchezo wa Simba dhidi ya Yanga? Kwa upande mwingine, dabi ni dabi bwana. Ukiangalia mchezo wa Simba dhidi ya Yanga ni mchezo ambao watu wengi waliweza kutabiri kwamba siku ya leo huenda Yanga angepoteza, lakini ndio hivyo, timu ya soka ya Simba imeweza kulala bao 1-0 dhidi ya Yanga. Kwa upande mwingine, siku ya leo tumeweza kushuhudia kabumbu safi na hususan kwa mchezaji Bernard Morrison, mzee wa kukera. Siku ya leo alikuwa katika form, lakini ndio hivyo, bahati haikuwa kwa Simba Sports Club. Hebu dondosha maoni yako kwa upande wako, unamzungumziaje mwamuzi wa mchezo wa Simba dhidi ya Yanga? Yaani refari aliyechezesha mchezo wa Simba dhidi ya Yanga, kwa upande wako unamzungumzia vipi? Lakini fahamu baada ya Yanga kupata ushindi sasa wanakuwa wamecheza michezo 32. Katika michezo 32 Yanga waliocheza, basi kwa upande wao Yanga wameweza kushinda michezo 20, wamesare michezo 10 na kupoteza michezo miwili. Sasa wana alama 70, lakini Simba Sports Club huenda siku ya leo kama wangepata ushindi basi wangetawazwa kuwa mabingwa, lakini ndio hivyo, wamecheza michezo 30, wana alama 20, wana alama 73 wakiwa wameshinda michezo 23 na kusare michezo minne na kupoteza michezo mitatu. Kikosi cha Simba siku ya leo basi golini alikuwa ni Aishi Manula, namba 2 Shomari Kapombe, namba 3 Mohamed Hussein, 4 Joash Onyango, 5 Pascal Wawa, 6 Tadeo Lwanga, 7 Bernard Morrison, 8 Erasto Edward Nyoni, 9 siku ya leo John Bocco na 10 ni Chama, 11 Miquissone. Lakini kwa upande wa Yanga kikosi chao basi tunaona golini alikuwa ni Shikalo, ameweza kuonyesha kiwango safi sana. Namba 2 ni Kibwana Shomari, 3 Adeyum Saleh Chupa, namba 4 ni Diki Jobu, 5 Bakari Nondo Mwamnyeto, 6 ni Mukoko Tonombe, 7 ni Zawadi Mauya. Kwa upande mwingine 8 siku ya leo amecheza Tuisila Kisinda, 9 Deus Kaseke, 10 Faisal na 11 ni Yacouba Songne. Sasa kwa upande mwingine Yanga wameweza kuonyesha wao ni wababe wa hii dabi katika msimu huu kwa sababu wameweza kuondoka na alama 4 kwa mnyama. Mchezo wa kwanza waliweza kutoa sare ya bao 1-1 na sasa Yanga wameweza kuchukua alama 3 kutoka kwa Simba Sports Club. Dondosha maoni yako siku ya leo, nani man of the match?